Ni mzima wa afya kama nilivyo mimi hapa studio. Karibu katika Ukweli Si Uvumi. Leo tutakwenda kutazama tahadhari ya mvua inazoendelea hasa katika msimu huu wa mvua za masika, ambayo tumemwalika katika kipindi hiki siku hii ya leo kulizungumza hili kwa upana zaidi ni afisa afya kutoka kitengo cha elimu ya afya, Wizara ya Afya, ndugu Muhsin Haji Makame. Ni matumaini yetu kwamba tutakwenda vizuri hadi tamati ya kipindi hiki, lakini pia vile vile tutatazama uwezekano wa kuzungumza na mshiriki mwingine nje ya hapa studio ili tuweze kupata maelezo mengi zaidi na ya kina kwa undani zaidi. Naam, katika upande wa lugha ya alama tunaye Rukaiya Haji. Ni matumaini yetu kwamba utashiriki vya kutosha. Vile vile tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ya 0777 778897 ili tuone kwamba una nini cha kusema katika siku hii ya leo na kuuliza au kuongeza katika mtazamo na fikra zile ambazo unazo. Niseme tu kwa kifupi, karibu sana. Muhsin, karibu sana.
Asante ndugu. Kwa jina naitwa Muhsin Haji Makame, natokea katika kitengo cha elimu ya afya, ni afisa afya kwa upande wa elimu ya afya.
Naam, Muhsin, tumeshaanza siku nyingi kidogo katika mvua za masika na ni kawaida tunataka tupate ile tathmini, lakini pia na tahadhari mapema, kwa sababu tunajua mnafanya kazi karibu sana na mamlaka ya hali ya hewa, tunajua mnafanya kazi vizuri sana na kamisheni ya kukabiliana na maafa. Najua yote hayo kwa sababu ni wakati wake sahihi sana kuweza kuyafikiria, lakini hebu kwa upande wenu nyinyi watu wa afya, kipindi hiki, hebu tuambie mwelekeo unaoonyesha hivi sasa unatuonesha dalili yoyote ya hapo baadaye kwamba tunaweza tukapata magonjwa yoyote, kwa mfano kama ya mlipuko, kipindupindu na mengine?
Kwa kuangalia mwelekeo tuliokuwa nao sasa hivi, upo uwezekano wa kupata mlipuko wa maradhi kwa sababu taratibu na sheria ambazo zimewekwa na nchi na kupitia Wizara ya Afya bado zinakiukwa, hazifuatwi. Tukiangalia hasa tukianza na upande wa majala au tunasema utupaji wa taka wetu bado sio mzuri. Tunatakiwa tutupe taka katika sehemu ambazo zimewekwa husika, yani majaa makubwa, ambapo serikali kwa kupitia na wadau kila baada ya siku wanakusanya taka zile asubuhi, lakini cha kushangaza kwamba watu wanatupa taka katika mitaro, kitu ambacho kinaweza kupelekea au kusababisha maji kutuama na pia uchafuzi wa mazingira na maradhi kuweza kuibuka.
Ndio. Lakini kwa hivi sasa bado tunashuhudia kwamba ile tuliyoizoea, masika tuliyoizoea bado hatujaiona, na sasa sijui pengine hili linaweza likawa ni la mamlaka ya hali ya hewa zaidi swala hili, lakini kwa fikra tu mvua kiwango kama hiki ambacho tunacho hivi sasa, kasi yake ya kuleta madhara kwa wanadamu inakuwa iko vipi, tukiacha mbali ile ambayo tunaizoea kuwa ni mvua kubwa sana?
Kwa hivyo kiwango ambacho tunacho kwa kuleta madhara si kiduchu, manake katika kuibuka maradhi hatuangalii kiwango kiduchu au kiwango kikubwa, bali tunaangalia mazingira yetu yapo safi ama hayapo safi. Kwa hivyo tukiangalia tumepata mvua ya siku mbili tatu hii au karibu ni wiki ambayo ilikuwa inakuja na kukata, lakini baadhi ya sehemu tayari kushatoa maji na kuna baadhi ya sehemu mitaro ambayo ipo wazi au kuna baadhi ya mitaro ishaanza kuziba.
Sahihi.
Ni mvua siku mbili tatu tu. Kwa hivyo kwa upande wetu si watu wa afya tunasema kwamba mazingira endapo yatakuwa machafu tu, hata kama kuko hakuna mvua, basi uwezekano wa kuibuka maradhi ya kuambukiza na maradhi mengine upo mkubwa tena sana.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba hakuna ushirikiano baadhi ya mamlaka katika kutekeleza swala hili, kwa sababu nyinyi watu wa afya mnajitahidi sana kutoa taaluma, lakini pia na hata kutibu watu pale inapotokezea tatizo, lakini pengine wenye mamlaka ya kusimamia mazingira pengine hawafanyi kazi zao vizuri, au watu wengine miundombinu, watu kama hao. Unakubaliana na mimi kwamba watu hao pengine hamna ushirikiano vizuri sana katika mamlaka, na ndio maana inawezekana yakajiri hayo?
Kwa upande wangu mimi hilo sikubaliani nalo, kwa sababu nikiangalia kimtazamo mkubwa, serikali kwa kupitia manispaa wanajitahidi kufanya usafi wa mazingira na wenyewe unashuhudia unaliona, na kwa kupitia wenzetu wa mazingira wanajitahidi katika utoaji wa dawa ambazo tunaita water guard. Kwa kupitia baraza la manispaa wanawapa dawa, pia wanashajisha elimu kuhusiana na utumiaji wa dawa za kutibu maji. Kikubwa ambacho kinatokea katika mazingira yetu ni kwamba wananchi hatufuati sheria, hatufuati kanuni, hatufuati utaratibu. Kwa hivyo kutokana na ukaidi wa wananchi tunajikuta kwamba tunaipa mzigo serikali kuiona kwamba haifanyi kazi, lakini ni kinyume. Kiuhalisia ukiangalia mazingira sasa hivi baraza linajitahidi sana, taka zinachukuliwa sana, lakini sisi wananchi tunairudisha nyuma serikali. Kwa kutoa mifano, taka kikawaida kwa matumizi ya siku ya binadamu, mtu kwa siku taka unatakiwa ukafanya nini? Ukatupe baada ya siku moja tu, manake kipoli chako kinakuwa kishajaa. Lakini unakuta mtu anafika taka siku tatu, wiki zipo pale nje. Sasa kutokana na mazingira yale, wewe kwa upande wako unadhani maradhi hayatoibuka? Na pale maeneo ya nyumbani manispaa wao haliwahusu kiundani zaidi. Wapo watu ambao wanakusanya, lakini mhusika wa mwanzo ni wewe. Kwa sababu gani? Maradhi yanaibuka kwako mwenyewe. Kwa hivyo wewe lengo lako kuu ilikuwa ni kuzichukua kwenda kuzitupa sehemu husika. Kwa mfano katika mtaa wangu ambao mimi naishi sasa hivi, nikipita katika jaa letu, jaa kubwa, papo kama maskani pazuri, kila nikipita mimi pasafi, kila nikipita pasafi, mvua jua. Kwa hivyo naiona ile nguvu ambayo manispaa wanachukua katika kufanya jitihada za usafi, lakini sie wananchi bado tupo nyuma katika kushirikiana na serikali katika jambo la usafi, hasa kipindi cha mvua.
Sawa. Muhsin, ni magonjwa yepi ambayo ni nyemelezi wakati kama huu ndio yanaweza kutunyemelea sisi wanadamu, na tufanye nini ili tuwe salama wakati wote?
Magonjwa yapo mengi, lakini tukiangalia na kipindi hasa kipindi cha mvua, magonjwa ambayo tunaweza kuyapata mwanzo ni kipindupindu, na hii inasababishwa na uchafu wa kinyesi. Uchafu wa kinyesi huu unakuwaje? Labda nieleze kidogo. Tunawezekana kuna baadhi ya mitaro katika mitaa yetu, mabomba yao ya kinyesi wameelekeza katika mitaro mikubwa, wengine mashimo yao ya choo wameyafunika, lakini wameweka tuseme polo au wameweka bati ambapo wanafunika tu kwa tofali. Ikija mvua kubwa yenye upepo, maji yanajaa, kinyesi kinafanya nini?
Kuja juu.
Kikija juu kinasambaa ndani ya mitaa yetu, na ile inakuwa ni rahisi, watoto wanacheza, nzi mitaani wapo. Kwa hivyo nzi akigusa kwenye kinyesi, akija ndani kwenye chakula, tayari umepata kipindupindu. Na pili, katika mitaro ambayo watu wanaelekeza mabomba yale, panakuwa sana watoto pia wanapendelea kucheza. Mtoto akishacheza mle, akirudi nyumbani, mtoto unamjua kama ndo mtoto. Mtoto hanawi, akikuta chakula chochote anakula, tayari vidudu vimeingia tumboni, vinamsababishia maradhi ya kipindupindu. Lakini maradhi mengine yanaweza kuibuka ni malaria. Kipindi hichi malaria yanaweza kuongezeka kwa sana au kuibuka zaidi. Kivipi? Tukiangalia katika mazingira yetu bado tunakumbwa na yani uhifadhi wa mazingira ambao upo mdogo. Kuna sehemu unaweza ukakuta labda tuseme vifuu, vishimo, makopo. Kwa mvua hii ilionyesha siku mbili tatu, maji yanatuama ndani ya zile sehemu. Kuna vidimbi vinaweza vikafika wiki, mwezi, maji yametuama. Ukiangalia katika mzunguruko wa mbu wa ukuaji wake unachukua kama siku 8 hadi 10. Kwa hivyo mle mbu anaenda anataga, akishataga yai lake linakuwa kama funza fulani, baadaye anakuwa na mbu anatoka anaruka. Na unaambua mbu ana uwezo wa kutaga mayai 100. Kwa hivyo ukiangalia huyo mbu mmoja tu mayai 100, je, tunajiuliza tuna mbu wangapi? Kwa hivyo ukiangalia kwa hali hiyo, kama tutakuwa hatusafishi mazingira yetu, hatufuniki tuseme vishimo vidogo au vishimo ambavyo vimetuzunguruka katika mitaa yetu, wewe ni shahidi, kuna njia ukipita hizo lazima uruke au ubadilishe njia kutokana na maji ambayo yanatuama. Mle mbu ana uwezo wa kutaga na kuzaa. Kwa hivyo maradhi ya mwanzo nimesema kipindupindu, malaria, kuna dengue, kuna maradhi ya chikungunya. Haya yamewahi kutupata.
Lakini yalikuja kwa muda mfupi sana alafu yakatoweka hivi, au mnaweza kutuambia bado yapo?
Haya maradhi yameondoka, lakini maradhi hayatabiriki, yanaweza kuja yakaondoka, hujui nini kimesaidia kuondoa, lakini ule ni usafi tu.
Kwani sababu ilikuwa hasa ni nini dengue na chikungunya wakati ilipokuja? Nakumbuka ilikuwa ni homa ambayo inashambulia sana katika viungo na kukufanya kuwa mchovu sana. Nini hasa sababu ya msingi iliyopelekea kuja maradhi yale?
Kitaalamu ukiangalia yale maradhi yanasababishwa na mbu.
Aha.
Kwa hivyo si katika Kiafya au kitaalam tukiangalia mbu anatokana na mazingira ambayo sio safi. Kwa hivyo sababu yoyote ambayo imetokana, kama mbu katoka sehemu nyingine, mtu kaja nayo, lakini mazingira yamechangia kwa kiwango kikubwa kuenea kwa maradhi. Manake tunajalia maradhi ya malaria au awe dengue au chikungunya, vipi yanaenea? Kwa mfano maradhi ya malaria, kwamba ili mimi nipate malaria basi na wewe uwe na malaria, kwamba mbu atakutafuna wewe ambao una viambukizi au una vimelea vya malaria. Wakati anapokuja kufyonza damu kwa upande wangu, na mimi anaacha mate mate, anaacha na vimelea, kwa hivyo na mimi ndo ninakuwa nimeambukizwa malaria. Kwa hivyo huo ndo unakuwa ni utaratibu wa kuambukizana maradhi.
Kwa hivyo kwa kifupi, mtu kama mbu yeye unakuwa hana malaria, kazi yake kubwa ni kutoa, ni kusafirisha tu, kuchukua kwa mtu ambaye ana malaria kupeleka kwa mtu mwingine.
Mbu anachukua kwa mtu ambaye anayo na apeleka kwa mtu mwingine.
Sawa sawa. Sawa. Hebu tuangalie sasa katika nukta nyingine ambayo labda inaweza ikawa ni muhimu sana katika kipindi kama hiki. Tumezungumza hapa awali ni kwamba maradhi hayategemei ukubwa wa mvua inayonyesha au kiwango cha maji ambacho kinasambaa katika mitaa. Vyovyote iwavyo, msingi ni mazingira yakiwa hayako vizuri, tunaweza tukapata maradhi hata mvua ndogo ndogo tu, kwa vile maji yanasambaa na kwenda hivyo. Lakini hebu tuangalie kasi yenyewe sasa ya maambukizi. Inategemea mvua kuwa kubwa au hata hivi ilivyo pia kasi yake inawezekana ikawa kubwa.
Kasi ya maambukizi hapo itategemea na mvua. Endapo mvua itakuwa kubwa, mabwawa na sehemu nyingi zitakuwa zimetoa maji. Kwa hivyo mbu nao itapelekea ongezeko la kufanya nini? Kuzaliana. Kwa hivyo kadri mvua inavyozidi kuwa kubwa na maradhi yanazidi kuwa na kasi katika kuongezeka. Kwa sababu gani? Vimelea vinazaliwa kwa wingi, mbu wanakuwa wengi, na sisi tunapata maradhi sana.
Kwa nini mpaka leo bado hatujakuwa na utamaduni wa kukusikilizeni na kusema nyinyi wataalamu wa afya mnapotoa taaluma? Kwa sababu ni siku nyingi mnatoa elimu kupitia maeneo tofauti tofauti, vipeperushi na kama hivi ambavyo mnafanya leo, lakini bado sisi bado hatujakaa kwenye ule mstari wa sawasawa tunaohitaji hasa zaidi.
Sasa
Nini mmegundua nyinyi kwa tathmini yenu au pengine kwa study yenu fupi ambayo mmeifanya?
unajua katika afya kuna somo linaitwa behavior social change, unaambiwa mabadiliko ya tabia ya kijamii. Kwa hivyo toka sisi tunasomeshwa na sisi hapa tunatoa elimu, yani kitu hichi unaambiwa ni kigumu sana mtu kumbadilisha tabia.
Tabia ni ngozi
Ni ngozi. Kwa hivyo unaambiwa inachukua muda, inataka kupembejekea, inataka tahadhari, inataka tuseme ushauri, inataka kumuita mtu, yani kumpa athari, kumshawishi.
umshawishi zaidi ya.
Na ndio maana unajikuta ni ngumu. Lakini tukiangalia kuna maradhi mengine aliingia hapo, watu wakapewa elimu, walishawishika, walipata elimu ambayo iliwatosheleza kwamba haya matatizo yake au athari zake ni kubwa zaidi, na ukaona haraka tu watu wamefanya nini, wamebadilika. Lakini hili la malaria nalo tunaenda nalo kidogo kidogo.
Kama tumezoea na kuishi nalo hivi au tumeridhika, naweza kusema tumeridhika kuishi labda na malaria nyumbani au kipindupindu, tofauti na wakati ule wa corona. Inaonekana corona ilitutisha zaidi, ndio maana tukabadilika, lakini haya kama tumeanza kuzoeana nayo hivi.
Unajua hii idadi yake ya vifo ni ndogo, watu wanakufa, tunapata homa kali, watu wanaharisha, kichwa kinauma, lakini baadaye mtu akienda hospitali baada ya wiki siku tatu mtu anafanya nini?
Anapona.
Anapoa. Lakini maradhi mengine ukiyapata unakufa. Kwa hivyo kutokana na ule ukali wa maradhi watu kidogo wamefanya nini? Wamepunguza kufuata sheria. Lakini nitoe tu indhari kwamba malaria inaua tena kwa kasi. Tukiangalia historia, tukiangalia takwimu, malaria ishaua tena kwa spidi na athari zake ni kubwa, ambapo inapelekea hata saa nyingine kufanya nini? Kupata wendawazimu. Kinachowakuta wanajamii kwamba tunaishi na mazoea. Tunaangalia kwamba nikipata nitafanya nini? Nitapoa. Nikipata nitakaa siku mbili tatu nitapoa. Lakini tukiangalia kiupande mwingine kwamba hii hali tuondoke nayo. Huu uzalendo wa kufanya tunafanya ukaidi kuhusiana na maradhi fulani, tuondoke nayo kwa sababu inaleta athari kiuchumi, kijamii na kiafya. Kwa hivyo cha kuwashauri tu wananchi kwamba kipindi hichi wachukue tahadhari, hasa ikiwemo kwanza kutotupa taka katika nini? Mitaro. Watu wasitupe taka katika mitaro. Ukitupa taka maji yatatuama, yatakuwa hayaendi, na hivyo utajikuta ndani ya maeneo yetu maji yanazagaa. La pili, tunatakiwa tutupe taka katika sehemu zinazohusika. Kuna sehemu tukiangalia kuna mabonde, Kuna sehemu kuna michirizi ya maji, hakuna mitaro lakini kuna michirizi tu. Mtu anasubiria mvua imenyesha kali, anachukua taka, anajua hizi nikizitupa zitafanya nini?
Zitapelekwa tu.
Zitapelekwa, yeye hajui hata zinaenda wapi. Lakini hajui huko zinapoenda nako wanaishi watu, mabondeni kuna watu pia wanaishi. Kwa hivyo yeye kwake uchafu unaondoka, lakini unaenda kwa mwenzio. Kwa hivyo anaweza akawasababishia matatizo watu wengine. Lakini chengine tunatakiwa tuzibe mashimo yetu kipindi hichi. Kuna mashimo ya choo na kuna mashimo ya kawaida. Mashimo ya choo tunatakiwa tuyafunike, tuseme kwa ufuniko ule wa wanaita concrete zege.
Zege.
Ukifunika ile hata ije mvua vipi itapiga juu baadaye itaondoka. Lakini ukifunika ufuniko wa bati au wa plastiki, na sana unakuta katika mitaa yetu ya Waswahili, ikija mvua kubwa pale inatoboa, inaharibu, kinyesi kinakuja juu, maradhi yanaingia mitaani.
Ipo sana.
Lakini tukija katika mashimo ya kawaida, watoto wanaingia, maji yakishajaa sehemu unakuwa huoni, watoto wanazama, wewe mwenyewe unaweza ukaingia mguu ukavunjika, unaweza ukapata mguu ukapasuka, ukapata vidonda. Na pia chengine sasa hivi kipindi hichi tunawashauri tu kwamba waendesha magari hususan usiku kipindi cha mvua wawe na tahadhari kubwa. Kwa sababu gani? Mwangaza kadri mvua inavyokuwa inazidi unapungua, unakuwa huoni mbele. Kwa hivyo unaweza ukalikuta shimo la hafla, au unaweza ukapata ajali kutokana kwamba umekuta shimo ukakwepa ukaingia kwenye mti. Na haishauriwi kipindi hichi cha mvua kubwa sasa kuendesha na gari usiku. Kwa sababu gani? Unaweza kupata tatizo lakini msaada ukawa nini?
Mdogo zaidi.
Hafifu.
Yeah.
Na chengine pia kwa upande wa waendesha magari wanatakiwa wapunguze spidi ya magari yao. Kipindi cha mvua lami zikikamata maji, ukibana breki inakuwa inateleza. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata ajali. Na chengine tunawashauri wanajamii tufunike au tufukie madimbwi. Hivi ndio vyanzo vikubwa vya kuzalisha mbu katika mitaa yetu.
Muhsin, hebu tuambie ushirikiano wenu nyinyi watu wa afya na mamlaka nyingine. Naamini hamwezi kufanya kazi nyinyi peke yenu. Pale awali hutaka kukubaliana na mimi kwenye swala lile. Hebu niambie sasa ushirikiano wenu uko vipi na mmepata manufaa yepi? Kwa sababu tusiishie tu kusema mnashirikiana kufanya hili na hili, lakini matokeo ambayo tunaona ni sahihi au ni matokeo chanya yenye kuleta tija tunayoona moja kwa moja kwa nchi hii ya Zanzibar. Hebu tuambie.
Unajua kwa upande wa mashirikiano yapo mazuri. Na ndio maana nikakwambia kwamba tunashirikiana na watu wa mazingira, tunashirikiana na manispaa. Kwamba watu wa mazingira katika ushirikiano wanatupa taarifa kwamba wao wanatoa dawa bure, zinapatikana manispaa. Dawa za kubwa zipo zile za kutia kwenye visima, ana dawa ndogo za kutia kwenye tuseme doo la lita 20. Tunashirikiana kwamba wanatupa information, wanatupa elimu. Na kwa upande mwingine, sie kazi yetu kubwa elimu ya afya ni kufanya nini? Ni kuinform, ni kutoa elimu tu. Lakini tukija katika utendaji tunakuwa hatuingiliani sana, ila tunapewa tu taarifa, sisi tumefanya hichi na hichi na hichi. Lakini upande wetu sisi ni kuelimisha tu, kubadilisha jamii, kuwashawishi. Hiyo ndo kazi yetu kubwa sisi kitengo cha elimu ya afya.
Aha. Sawa, tumeona hapo kidogo kwa upana zaidi ambapo una tueleza zaidi. Na mtazamaji ambao unatutazama pamoja na msikilizaji ambao unatusikiliza, niendelee tu kukukumbusha kwamba tunazungumza hapa tahadhari kuhusiana na mvua za masika ambazo tunakwenda nazo kwa hivi sasa. Ni muda tumeanza nao, lakini kuna mengi yanakuwa yanajitokeza wakati kama huu. Kwa hivyo bado ninakupa nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi kwa kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi, nitausoma hapo baadaye ili tuone kama kuna chochote ambacho ungependa kuungana na sisi katika kutoa maoni yako au kutaka kukijua kutoka kwa ndugu yetu Muhsin. Anaweza kutusaidia hapa, lakini pia kadhalika na kwa mtu mwingine ambaye nilikwambia pale awali, baadaye tutaungana naye ili tujue kuna kipi ambacho atatuambia hasa katika siku hii ya leo. Muhsin, kabla ya kutoka nje hapa, tuna utaratibu sisi wa kutoa ile mikakati lakini pia na miongozo kwa ujumla. Kwa upande wenu Wizara ya Afya, hasa katika kitengo hiki cha elimu ya afya, kuna mikakati yote na miongozo rasmi ambayo tayari mmeiandaa na mko sasa tayari kuisambaza kwa jamii ili kusudi uweze kupata taaluma hiyo kwa wepesi zaidi, ikiwezekana hata mtu akawa na nyumbani na mwongozo huo?
Mikakati rasmi kwa sasa bado haijaandaliwa. Kwa sababu gani? Ndio kwanza mvua inaanza. Lakini mikakati iliyokuwepo ni ya kawaida tu, kama kutoa elimu kama hizi, kutoa elimu katika mitaa, kutoa elimu kupitia vipeperushi. Kuna vipeperushi vya maradhi ya ambukizi ya kuharisha na kutapika.
Kwa hivyo mikakati rasmi kwa kupitia Wizara ya Afya bado, lakini tunachukua mikakati ya kawaida tu hii ya kijamii ya kila siku katika maisha yetu. Lakini kuna kitu nilisahau kwamba hii tahadhari hii ndo kubwa hasa niongezee katika hichi kipindi cha mvua, kwamba katika uuzaji wa vyakula huko ndo kuna changamoto kubwa sana katika kusababisha maradhi ya kuharisha na kutapika. Manake tukianza kuangalia usafi tu wa muuzaji toka chakula anakitengeneza nyumbani mpaka anakuja anakiweka katika sehemu ya kutolea huduma, jinsi mwenyewe anavovaa, tunakuta sheria zote amezivunja. Kwanza kikawaida unatakiwa ufanye nini? Uvae nguo nyeupe ambayo itakuonyesha kwamba wewe una usafi wa kuuza chakula. Lakini unamkuta mtu kavaa nguo rangi nyeusi, hujui nguo ile kama katoka nayo jikoni, katoka nayo hujui.
Kavaa siku ngapi?
Hujui. Lakini nguo nyeupe unajua bana huyu mchafu. Na wewe mwenyewe mwananchi unaweza ukajikinga kwenda kufanya nini, kuchukua huduma kwa mtu yule. Lakini cha pili, watu wanatakiwa wavae kofia, hawavai watu. Na cha tatu, unatakiwa chakula chako ukihifadhi katika boksi lile la vioo. Lakini unakuta watu wameweka chakula hawajafunika. Tukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa idadi kubwa imepungua watu kula mchana, lakini hao wanakula usiku, basi unakuta tahadhari bado hazichukuliwi.
Ya, kwa sababu kuna wengine ambao wana utaratibu ule wa kufanya shughuli nyingine nje na wakaishia kufutari kwenye kwa malishe. Hilo na ndio maana pale nikatangulia kukuuliza mna ushirikiano wote na mamlaka nyingine, kwa sababu tunashuhudia watu bado wanakula vyakula kipindi kama hiki na mazingira haya ambayo sisi tunahisi inawezekana isiwe salama sana. Sasa ndio wasiwasi wetu unapokuja hapo, kwa sababu sio wote ambao wanafika nyumbani na kukaa kitako na familia na kufutari. Wengine shughuli zao bado zina usiku unafika, wakati wa kufutari unafika, bado wapo kwenye shughuli zao za maisha na wanaishia kumalizia huko huko. Sasa hao watu ambao tunawazungumza kwa upande huo, ingawaji hata huko nyumbani pia wanao uwezo wa kupata matatizo vile vile, lakini kusema huko nyumbani kuna usalama zaidi kwa sababu tunaandaa kwa utaratibu sana kule haraka haraka ili muda usije ukatupita na futari yenyewe ndio hiyo. Hichi ndio kitu ambacho nataka tukitizame zaidi hapo.
Hapo utakuwa umeshauri jambo zuri kwa kupitia serikali na wizara yake na kupitia manispaa kwamba sasa hivi waanzishe tena. Mwanzo unakumbuka kama mikakati inakuwepo, watu wanafuatiliwa, wanafungiwa, lakini sasa hivi kwamba tumeona kidogo hali imekuwa shwari, tunafuatilia kawaida tu.
Ndio.
Lakini ile mikakati hasa ya kumshurutisha mtu bado haijaanza kufanywa kazi. Ipo mikakati siku zote katika sehemu katika za kazi ipo, lakini tunakuwa tunapunguza makali ili kuweza kufanya huduma endelee uzuri. Lakini endapo hali itakuwa mbaya, basi mimi natumai utaona mikakati ambayo inachukuliwa kupitia Wizara ya Afya, serikali na manispaa, na mwenyewe unaliona hicho kipindi ambacho kinakuwa kidogo maradhi yanakuwa yameanza. Kwa sasa hivi ipo, lakini ni ya kawaida. Kwa sababu gani? Tupo hali ya kawaida. Kwa hivyo mimi cha kuwashauri tu kwamba wananchi ambao wanauza vyakula na ambao wanakula katika sehemu hizo waangalie usafi.
Lakini Hussein, kwa nini tusubiri mpaka mvua iwe kubwa ndio tuweke mikakati ile ya msingi? Kwa nini tusitoe kabisa hivi sasa tukaanza kuizoea mapema ili likiibuka hilo sasa la mvua kubwa hatusubiri tena kupata elimu kutoka kwenu. Tunajua tayari tunao miongozo, tunafuata tu, maisha yanakwenda. Kwa nini tusubiri mpaka mvua ichanganye sana? Kwa nini?
Haya, kwa upande huo tukiangalia sasa hivi tukianza kuifuatilia mikakati hiyo, ni vizuri sana kuifanyia ule utendaji ambao utakuwa unatia mkazo zaidi. Lakini kwa upande mwingine tunakuwa tunaanza kuiharasi jamii, tunaanza kuitia hofu jamii kwamba mbona sasa hivi hawa magari huku, mara wamefungia hawa, mara wamefanya nini, kuna shida gani? Kwa hivyo taratibu zipo za kawaida, lakini hizi taratibu hasa zilizokuwa za madhubuti tukianza kuzichukua sasa hivi inakuwa kidogo mtihani.
Yeah.
Kwa hivyo tunaendana na mazingira ambayo tumezoea. Unajua kuna kitu mazoea. Haya mazoea tunatakiwa tuyaondoe, lakini katika uondoaji unahitaji mabadiliko ya hali udogo udogo, huwezi kwa kurupuka tu. Tena sasa hivi kwanza kuwafungia watu kwamba we huna hichi, hujavaa kofia, huna boksi, chukua. Sasa hivi watu wanapewa elimu tu, kila siku watu wanapewa elimu. Lakini ikifika muda ambao sasa tunaona hali ishaanza kuwa mbaya, watu ushawapa elimu. Unajua si jamii, kitengo cha elimu ya afya, tatizo letu ni hilo moja, ni kushawishi. Katika wenzetu wao ni watendaji ambao wanaingia direct katika jamii. Sasa wao huwa kumwingilia mtu katika utendaji wake wa kazi inakuwa ni mtihani, bali yeye anakuinform tu, mimi sasa hivi nimefikia hatua gani, nimefikia hatua gani.
Lakini sisi kwenda kufanya ile moja kwa moja inakuwa ni mtihani, na ndio maana unaona hatua kali hazichukuliwi sasa hivi, bali sasa hivi watu wanashauriwa tu, unaangaliwa umepima afya yako, una leseni, una boksi, tumekuja tunakushauri tufanye hichi, fanya hichi. Unajua kadri siku zinavyoenda, kila siku ukijiwa, mwisho unakuwa unaambiwa binadamu ameumbwa na haya. Utakuwa unaona haya mwisho utasema kila siku ananijia na kila siku tatizo langu hili. Kwa hivyo mtu unajikuta katika 100 unaweza kupata 20 unaanza kubadilika, na baadaye tunachukua.
Sawa Muhsin, hapo umetueleza kidogo si haba, lakini hebu tuambieni sasa, nyinyi watu wa afya mna matatizo gani ambayo yanayowakabili nyinyi, ambapo yawezekana pengine hamfanyi kazi na hamfikii yale malengo mnayokusudia, ukiacha ile ambalo tumelizoea kila siku nalizungumza kwamba jamii haibadiliki, haibadiliki wenyewe. Ukiacha hilo, mengine ni yapi?
Kwa upande wa kitengo chetu cha elimu ya afya kupitia Wizara ya Afya, matatizo yaliyokuwepo ni ya kawaida tu. Tukianza hasa hususan unakuwa katika ushirikiano baina sisi na wananchi. Ushirikiano ni mgumu, ushirikiano haupo. Unaweza ukaenda katika jamii ukaambia wananchi, bwana, tuseme ukajalia mna mkutano kama nyinyi watu wa Wizara ya Afya mmeenda, lakini ukawakuta watu ambao wanashiriki ni wachache. Kwa hivyo ile inakuwa ni changamoto kwetu. Lakini cha pili, katika yani kuwawezesha watu watakuja watakwambia, nyinyi mnakuja kila siku hapa mnatupa elimu ya afya, mnasema tuvae hichi, tufanye hichi, tupime, tuwe na maboksi, lakini atakwambia watu wengine hali yetu ni duni. Kwa hivyo kuna vitu hatuviwezi kuvilazimisha, ila tu tunakuwa tunashauri. Mtu anakwambia mimi hali yangu duni, ukinikuta anakwambia mimi na mtaji wangu 10,000 nauza vitumbua vyangu hivi, wewe leo unaniambia nikatengeze boksi la kioo la 30,000, nitalipata wapi wakati mtaji wangu mie ni 10,000?
Muhsin, asante sana. Nitarudi kwako baadaye. Naam, mtazamaji ambao unatutazama kadhalika na msikilizaji ambao unatusikiliza kupitia radio, nilikupa habari pale mapema kwamba tutakuwa na mshiriki mwingine nje hapa studio, tutashirikiana naye ili kusudi kupata maelezo ya kina, na huyu ni mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, ndugu Makame Khatib Makame kutoka kule Maruhubi, ndio ambaye tunaungana naye kwa wakati huu ili kusudi atuambie. Na mkurugenzi, karibu sana katika kipindi. Hebu tuambie moja kwa moja mikakati yenu ikoje katika kukabiliana na maafa wakati huu wa mvua za masika? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na mimi nichukue fursa hii moja kwa moja kuwashukuru ZBC kutuunganisha asubuhi ya leo. Labda nikija tu kwenye suala la moja kwa moja, mikakati gani au tumejiandaa kivipi katika kukabiliana na majanga na maafa yanayoweza kutokea katika kipindi hichi cha mvua. Moja kati ya mikakati kwanza kabisa ni kuwaelimisha wananchi juu ya kuchukua tahadhari katika mwelekeo wa kipindi hichi cha mvua. Na nafikiri hata hivi karibuni wenzetu mamlaka hali ya hewa wametangaza kwa kipindi hichi cha siku 5 kwamba tutakuwa na mvua kubwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa ambazo zinaweza kutokea na kuathiri baadhi ya maeneo hasa ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Kwa hiyo katika mwelekeo huo, kama kamisheni ya kukabiliana na maafa, tunaendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya kuchukua tahadhari. Na kwa sababu kwamba mvua hizi kama tulivyoeleza awali zinaweza zikaambatana na mambo karibu manne. Moja, kujaa maji katika baadhi ya maeneo na kuathiri makazi ya watu. Lakini pili, vile vile kunaweza zikaambatana na upepo mkali, inaweza zikawaathiri pia wananchi hususan kwa upande wa wavuvi. Lakini tatu, kuna uwezekano pia upepo huo ukatokea na kuathiri hata miti yetu iliyokuwemo katika maeneo yetu ya makazi pamoja na miundombinu ya barabara. Lakini nne, mara wakati mwingine mvua hizi zinaweza zikaambatana na kutokea kwa matokeo ya moto vile vile, ambayo kwa njia moja au nyingine yanaweza yakaathiri kupitia labda sekta ya umeme pia. Kwa hiyo tukiangalia katika maeneo haya, kamisheni ya kukabiliana na maafa kwa kushirikiana na wenzetu au sekta nyingine mbalimbali, tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi juu ya kuchukua tahadhari ili kuweza kupunguza au kuepukana na athari ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini upande mwingine, kamisheni tumekuwa tukifanya ziara katika maeneo mbalimbali kwa lengo hilo hilo la kuelimisha wananchi, na takriban hususan yale maeneo hatarishi zaidi. Lakini mbali na hilo, kamisheni pia kwa kushirikiana na wadau wake au niseme sekta nyingine, kwa sababu suala hili la maafa si la kamisheni ya maafa peke yake.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kuna sekta mfano zimamoto na uokozi, kuna sekta shirika la umeme, kuna sekta kama walipo hapo wenzetu Wizara ya Afya. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo lake tumemtaka sasa achukue nafasi yake katika kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa athari za maafa ambazo zinaweza kutokea katika kipindi kama hichi.
Mkurugenzi, asante sana kwa ufafanuzi huo wa awali. Na sasa hebu tuambie labda kwa mipango yenu ambayo mmeipanga, utaratibu wenu mlioupanga, mnatarajia kitu gani kinaweza kutokea cha madhara kwa mujibu wa mwenendo wa mvua na hali ya hewa kwa ujumla baada ya kupata taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa?
Kikubwa ambacho kinaweza kutokea mojawapo ni athari ya nyumba za makazi kujaa maji. Kujaa maji hususan kwa wale wananchi ambao wapo katika maeneo hatarishi. Na hivi tayari tunapozungumza kuna maeneo ambayo tumeshayafanyia ziara. Hata kama tunakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, moja kati ya ziara zake alitembelea baadhi ya maeneo, na hivi karibuni tunakumbuka eneo la Jangamizini kule Fuoni, lakini eneo la Mambo Sasa. Kwa hiyo vile vile kuna maeneo mengine ambayo takriban nayo huwa yanaathirika hususan katika mkoa huu wa Mjini Magharibi, tukilinganisha kwa mfano maeneo ya Chuini, Mfenesini, lakini vile vile kuna maeneo mfano Ziwa Maboga na mengineyo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo wananchi tunawataka pia kuchukua tahadhari za hali ya juu. Kwa hiyo kwa msingi ule ule kwamba maji mara nyingi huingia katika makazi ya watu. Kwa hiyo moja katika madhara ambayo yanaweza kujitokeza ni wananchi kuyahama makazi yao, lakini pia katika kuyahama basi ni bora ili kuepuka athari ambazo zinaweza zikawakuta. Lakini kwa upande mwingine athari ambazo zinaweza kujitokeza na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ni suala zima la maradhi ya mlipuko yakiwemo matumbo ya kuharisha. Na hili nafikiria hata leo tulisikia katika habari za mawio asubuhi kwa kesi ile ilijitokeza kule Chuini. Kwa hiyo kimsingi huo Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa kwa kushirikiana na taasisi nyingine tumekuwa tukitoa elimu kwa kiasi kikubwa ili wananchi tuweze kupunguza athari ambazo zinaweza kujitokeza katika maeneo hayo.
Sawa na mkurugenzi, na hebu tuambie sasa labda kama kuna mikakati ya ndani ya kamisheni ya kukabiliana na maafa ambayo nyinyi sasa moja kwa moja tayari mmeshaiweka, ikitokezea lolote limetokea ndani ya wakati huu, mnachukua muda huo haraka sana kukabiliana nalo.
Moja kati ya mikakati ya msingi manake ni kuziweka tayari taasisi zetu za uokozi. Na hili ni shukuru tu kwa kiasi fulani wenzetu Zimamoto na Uokozi sasa hivi wamekuwa wakifanya kazi hiyo kwa haraka kubwa zaidi tukilinganisha na hiyo miaka ya nyuma. Lakini pili, kama ni mikakati ya ndani, hata kikosi chetu cha KMKM nacho kimekuwa kikifanya kazi ya ziada ili kuharakisha zoezi la uokozi pindi yanapojitokeza maafa. Lakini kwa upande mwingine kama kamisheni vile vile kuona kwamba tunaweza kushirikiana na sekta mbalimbali kwa kutoa huduma za dharura ikiwemo mfumo wetu wa mawasiliano kuhakikisha kwamba tunapata taarifa za haraka. Na hili limekuwa likienda vizuri, na kimsingi maana yake tunahitaji kuokoa maisha ya wananchi na mali zao.
Asante sana mkurugenzi, na naomba usiondoke hapo, tubakie pamoja ili tuweze kujibu maswali ambayo tutayapata kupitia ujumbe mfupi wa maandishi uliotumwa na wanaotutazama pamoja na wanaotusikiliza. Naam, hebu nitazame ujumbe sasa ambao umenitumia mtazamaji pamoja na msikilizaji, kadhalika ndugu yetu Muhsin pamoja na mkurugenzi. Anaweza kutujibu hapa, nikianza na ndugu yetu Ali Khamis. Afisa, umesema hapa swali hili limeelekezwa kwako moja kwa moja. Ni kwamba watu wanatakiwa kutupa taka ndani ya siku moja, lakini wanasema wanaweza kukaa ndani ya wiki nzima au siku tatu nne hawajaenda kutupa, lakini wametoa hoja hapa ambayo tunaweza tukaiweka katika nukta ya msingi. Wanasema wanakaa mbali na majaa, yani zile dampo, lakini pia vile vile ni mbali na manispaa kufika kuchukua taka. Kwa hivyo ni vigumu sana kwenda kila siku kwenda kutupa hizi taka, wanalazimika kuzikusanya kwa siku tatu nne mpaka siku tano, alafu manispaa ndo wanakuja kuzichukua. Sasa je, anasema nani anasababisha chanzo cha matatizo? Ni manispaa kuchelewa kwenda kuchukua au wao kukusanya muda mrefu?
Asante ndugu msikilizaji na ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swali zuri na ambalo ni jepesi sana kulijibu. Yeye kwa ufahamu wake ameona ni changamoto kubwa, lakini kwa upande wetu si watu wa afya, hiyo ni jepesi sana na ni rahisi kuweza kulitatua. Amesema kwamba yeye anakaa mbali, jaa lipo mbali, na halmashauri au wahusika wanachukua muda sana kwenda kuzichukua taka kwenda kuzitupa katika sehemu husika. Lakini kwa kumshauri tu au kwa kumjibu tu swali lake, Kwamba yeye ndo ambaye anamkuta matatizo. Kuna njia nyingine ambayo anaweza akahifadhi taka zake. Njia kubwa ni awe anatafuta achimbe shimo, ajihifadhie taka zake. Akishatia taka zake, yani akichimba shimo, mchanga ataweka pembeni, akitia taka zake za siku moja atachukua mchanga kiduchu, atafunika taka zake ambazo amezitia. Lakini hivyo hivyo atafanya siku ya pili, taka zake atachukua, mchanga uliokuwepo juu atachukua. Kwa hivyo atakuwa hakuna shida yoyote. Sehemu kubwa tu atafute sehemu ambayo kuna muiniko ambao maji atakuwa hayafiki. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, nadhani amenifahamu.
Asante sana. Ndugu yetu Abdallah Juma kutoka maeneo ya Kidimni ambaye kutoa ushauri sasa wake moja kwa moja wananchi wote kwa ujumla, ni vyema kuchukua nafasi hii ya kujilinda wao wenyewe binafsi na kuacha kwanza kutegemea serikali moja kwa moja. Serikali pia ni watu na wana taratibu nyingi sana. Ndugu mtangazaji, kwa sasa Wazanzibari kwa ujumla na Watanzania, kila kitu ambacho tunakileta hapa kinakuwa kina athari kubwa sana. Hebu tufikirie katika mipango mingine. Mkurugenzi Makame, itakuwa ni busara kama utatusaidia kidogo katika ufafanuzi huu ambao tunahitaji tujue. Kamisheni hii inafanya kazi kubwa sana na ni kwa muda mrefu zaidi. Labda unaweza kutuambia tu kwa haraka sana mafanikio makubwa ambayo kamisheni imefanikiwa kwa kipindi hiki ambacho labda pengine wengine hawatakuwa wanatambua kamisheni imefanikiwa kipi na kipi, na inabakia tu kila siku kusubiri maafa yatokezee ndio wanaonekana kuwa wanafanya kazi. Hebu tuwekee kidogo ufafanuzi wa hili.
Asante ndugu mtangazaji, labda kwa ujumla niseme kwamba kamisheni inafanya kazi zake kwa kuangalia mihimili minne. Na muhimili wa kwanza manake ni kujikinga ama kupunguza athari za maafa kabla maafa yenyewe hayajatokea. Sasa tukiangalia katika muhimili huu kuna mambo mengi ambayo kamisheni imekuwa ikifanya kwa kushirikiana na wadau husika. Mmojawapo ni suala hilo lilozungumza la kutoa elimu katika kukabiliana na maafa, lakini pili katika kujengwa miundombinu ambayo kwa njia moja ama nyingine imekuwa ikipunguza athari za maafa. Na hilo tunashuhudia huko nyuma. Kama Zanzibar tulikuwa tukiathirika sana hata vifo vikitokea katika eneo la Kibonde Mzungu, lakini pia athari ilikuwa ikijitokeza barabara Mwanakwerekwe na vifo pia. Tunakumbuka miaka 2015, 16 mpaka 17 yake. Lakini vile vile katika eneo la Sebleni kwa wazee ilikuwa ni sehemu moja wapo ambazo athari kubwa za kimaafa zilikuwa zikijitokeza. Kwa hiyo kwa msingi ule serikali imefanya juhudi ya ziada kutokana na athari hizi za kimaafa kupunguza changamoto zilizokuwa zikijitokeza katika maeneo yale. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja ya kuandaa miundombinu katika kukabiliana na maafa. Lakini eneo la pili, serikali pia imeimarisha vituo hivi vya uokozi vikiwemo vya zimamoto na uokozi, lakini vile vile kwa upande wa vituo vya uokozi vinavyosimamiwa na wenzetu KMKM. Kwa hiyo ni sehemu moja, kwa sababu tunakotoka katika miaka 2011, 2012 tunakumbuka Zanzibar tulipata maafa makubwa ya ajali za baharini. Kwa hiyo kwa msingi ule sisi kama kamisheni ya kukabiliana na maafa, kwa sababu ni sehemu moja ambayo ya hilo, tulijaribu kuiomba serikali kuandaa utaratibu wa kuanzisha hivi vituo vya uokozi, na leo vipo, tunaviona vinasimamiwa na wenzetu KMKM katika eneo la Kibweni, lakini Nungwi halikadhalika na kule mkoani kwa upande wa Pemba. Kwa hiyo kimsingi huo kamisheni ya kukabiliana na maafa manake si taasisi ambayo labda imelala, bali inafanya kazi kwa msingi ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza athari za maafa na kuweza kulinda maisha ya wananchi na mali zao. Lakini kwa upande mwingine, hivi karibuni tumeshuhudia pia kamisheni ya kukabiliana na maafa ikikabidhiwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia ofisi ya makamu wa pili wa rais nyumba zile zilizojengwa na wenzetu wahisani kutoka shirika lile la Emirate Red Crescent ambazo ziko kwa upande wa Tumbe na kwa upande wa Nungwi. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa maeneo kwa msingi pia wa kulinda, lakini pia kupunguza athari za maafa. Sasa upande wa pili ni hilo eneo la kujiandaa.
Na mkurugenzi kidogo kabla ya kuendelea hapo.
Katika eneo la kujiandaa, tukiachana na hayo,
Naam, kabla ya kuendelea hapo kidogo mkurugenzi, hebu tuambie katika siku hizi mbili tatu mvua za masika zilikuwa zinanyesha kidogo, si kubwa sana lakini zilikuwa zinafululiza muda wake kidogo. Hakuna taarifa yoyote ambayo imeripotiwa kuwa na athari kwa wakazi au athari nyingine yoyote ambayo imeleta mvua hizi?
kimsingi katika siku mbili hizi kama nilivyoeleza kwamba wenzetu mamlaka ya hali ya hewa Walitoa utabiri ndani ya siku 5 hizi kwamba na sisi Zanzibar tutapata mvua, lakini pia kutakuwa kuna vipindi vifupi vya mvua kubwa. Kimsingi athari kubwa bado hazijaripotiwa hata hivyo, lakini kuna baadhi tu ya maeneo yameanza sasa kuonyesha athari hizo kwa maji kuingia katika makazi ya watu. Lakini kama tunavyoelewa, kwa sababu Zanzibar sisi ni eneo tambarare na baadhi ya maeneo asili yake ni maeneo ya maji. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi eneo labda kama Ziwa Maboga, labda ukiangalia eneo hilo Jangamizini, maeneo mengine ya Chuini. Kwa hiyo haya asili yake manake maji yakinyesha hata kwa siku moja tu, manake maji yataanza kutuama na wananchi walio karibu na maeneo hayo basi imekuwa ni sehemu moja ya kuathirika. Lakini niseme tu kwa ujumla, kwa siku hizi mbili hakuna athari kubwa ambayo iliripotiwa kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha.
Na mkurugenzi, muda wetu umetukimbia kweli kweli, nakupa nafasi labda ya kumaliza kwa siku ya leo. Kuna kipi ambacho utakizungumza kwa niaba ya kamisheni ya kukabiliana na maafa wakati huu ambao tunakwenda nao? Karibu sana.
Kwa ujumla nishukuru, lakini kikubwa ambacho nitakizungumza kwa leo ni kuwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, kwa sababu mvua hizi kama tulivyoelezwa na mamlaka ya hali ya hewa bado zitaendelea kunyesha mpaka mwishoni mwa mwezi wa Mei. Kwa hiyo kimsingi sote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, ni vyema tukachukua tahadhari ili kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza.
Nakushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, ndugu yetu Makame Khatib Makame kutoka hapo Maruhubi ofisini hivi sasa, ukitufafanulia kwa upana sana. Tunakushukuru sana kwa muda wako na asante.
Asante.
Shukrani sana. Na Muhsin, tumalize kwako labda, na kwa upande wa kitengo cha elimu ya afya kutoka Wizara ya Afya, mna kipi cha kumaliza nacho? Tumalize, muda wetu umetukimbia kweli kweli.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa kupitia Wizara ya Afya, kupitia kitengo cha elimu ya afya, tunawapa ushauri tu wananchi kwamba mvua kama wenzetu walivyotuambia kwamba zitaendelea kuwepo. Cha muhimu wao ni kudumisha usafi tu, hakuna chengine. Tukidumisha usafi, mazingira yetu yakiwa safi, maradhi yatapungua, yatatuepuka kwa watoto, watu wazima, kuharisha, kutapika. Athari itakayobakia ni labda ya kiuchumi, mtu kapata ajali, njia imevunjika, nyumba, lakini kwa upande wa maradhi tutakuwa tumefanya tumepiga hatua sana.
Tumepiga hatua kweli kweli. Mimi nikushukuru sana Muhsin kwa kuungana sisi katika siku ya leo na asante sana kwa ujumla. Tunaweza kusema kama sihaba tumepata mawili matatu kutoka kwenu.
Asante sana ndugu.
Asante sana. Na mtazamaji, tumezungumza sihaba kutoka kwa ndugu yetu Muhsin pamoja na mkurugenzi wa kamisheni ya kukabiliana na maafa kutoka kule Maruhubi. Tumeona ni mikakati ipi ambayo sasa ipo kwa upande wa kamisheni, lakini pia na hata kwa upande wa Wizara ya Afya, ingawaje ile rasmi bado haijakuwepo kwa sababu kama zile alizozitoa ndugu yetu Muhsin hapa. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, jina langu ni Abubakar Harith, lakini vile vile bila kusahau katika upande wa lugha ya alama tunaye Rukaiya Haji. Ni washukuru pia wale wote waliofanikisha kipindi hiki wakiongozwa vyema na Fatuma Hassan.